Naitwa Kombo Hemedi Kombo, mshamba ukamilifu. Mimi natokea Zanzibar na kwetu Bumbwini kunaitwa Bumbwini Mafufuni. Huko ndo kuliko shina ambalo kuwa la wana Simba na wazee wa Simba, ambapo kuwa pia vile vile wazee wa Simba walifika. Kwa hivyo baada ya kufika na sisi vile vile akatuambia tusikae nyuma, tuende mbele tukaunge mkono chama chetu hichi.
Sawa sawa. Nyinyi wa Zanzibar leo mmepewa jukumu kubwa kabisa la kuhakikisha mnyama anaondoka na ubingwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Yamezungumzwa mengi kuhusiana na hapa Zanzibar. Nyinyi kama wana Simba wa Zanzibar, nini mnachoweza kukisema?
Mimi nasema kwamba kwa kubeba kombe hilo halipingiki, kwa sababu sisi vijana ndo tuko mbele wa mstari wa mbele, kwa tunahakikisha kwamba ili kombe na hamasa nyingi ziwepo na wachezaji wetu ambapo watakuwapo kwenye uwanja na sisi tupo, tukalitoa hamasa kwa nguvu, basi na sisi na hakika ule ushindi utakuja kwenye mikono yetu. Sisi hatutaki kwamba kushinda, sisi tunachotaka kubeba kombe, kubeba kombe.
Nyinyi mnachotaka kitu kushinda.
Hatutaki kushinda, sisi tunachotaka kubeba kombe libaki kwenye ardhi yetu ya Tanzania.
Bwana, 2-0 mchezo wa kwanza. Leo mna mlima mkubwa kweli kweli wa kupindua matokeo, inawezekana?
Hiyo hakika halipingiki kabisa hilo. Hilo hofu ondoa kabisa, hilo halipingiki.
Wanasema nyinyi
Kwa sababu sisi kipindi cha kwanza tu tunataka hichi faster faster tushapiga goli mbili.
pindi
Cha kwanza tu tushapiga goli mbili kabisa.
mapema kabisa.
Hata tukiingia kipindi cha pili basi tunakuja kumaliza lego timu goli letu moja la ushindi.
Bwana, goli hayo magoli matatu uliyoyazungumza, nani na nani wanatuwekea kambani?
Kwa leo nilivyompima na nilivyomuona leo. Nilivyompima leo. Maana hata siseme leo nilivyompima, kwa vile mwenyewe alikuwa ana bashasha na kupata goli. Leo Zimbwe anafunga goli leo, hamtakuja kumuona leo Zimbwe anafunga goli leo.
Captain Ahmed.
Kapteni leo anafunga goli leo. Ahmed Hussein leo anafunga goli leo.
Hilo moja, mengine mawili.
Hilo moja. Na moja anafunga leo Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper mkandaji.
Hakika. Na la tatu tunayokwenda tukirudi uwanjani, tukishafanya mazungumzo pamoja na makocha, basi tukirudi kwenye uwanja chini kwenye carpet lililotandikwa na kwa mara ya kwanza na kuchezwa final. Hiyo inaitwa final ambayo ya maamuzi kabisa. Basi goli la pili anapoa, la tatu goli lenyewe anaenda kutushindia mwenyewe mdogo. Yule mtoto mdogo alikuwa anachachawisha juzi, anaitwa kwa jina Chasambi. Ndio atakayeweka goli hilo.
Basi tuseme inshallah.
Asante sana.
Bwana, bado tuko uwanja wa New Amaan Complex hapa Zanzibar. Pembeni ya mwenetu hapa wapo mashabiki wa Simba ambao wamekula uzi, wenyewe wakisema ni kibegi cha makombe. Bwana, mambo mzima, jina yako na unatokea wapi?
Siko poa. Mzima kabisa, sijui. Kwa jina naitwa Esther Juma. Natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nimekuja kusupport chama langu la Simba.
Bwana, all the way kutoka Dar es Salaam, huko katika viunga vya Zanzibar hapa New Amaan Complex. Bwana, mnadaiwa goli 2-0. Dakika 90 zinaweza kupindua matokeo.
Goli mbili sio tija. Na dakika 90 zinaweza kupindua matokeo. Tunachotakiwa sisi kama sisi mashabiki, tuwasupport wachezaji wetu ili kusudi wapate morali ya kujiamini na ili wapate performance ya kufanya vizuri uwanjani. Tunachoamini zawadi imekuja visiwani, tunatakiwa tuipokee kama ilivyo. By the way, umoja wetu ndo ushindi wetu. Tusiwe wanyonge uwanjani kisa matokeo ya goli mbili bila. Mwenyezi Mungu huwa anapanga na mwenye mshindi ni mshindi tu, anaonekana na anajulikana. So siwezi kuibeza hii zawadi niliyopewa, lazima niondoke na kikombe na sitegemei ushindi tu, nategemea kubeba kikombe kama kikombe.
Ushindi na kikombe kama kikombe. Bwana, leo unatamani sana scoreboard ama mabao ya ubingwa yawe mangapi?
Magoli ya ubingwa yanajulikana. Mnyama hajawahi kupoteza, hata akipoteza ugenini lazima nyumbani apatie heshima. Magoli matatu yanawatosha.
Magoli 3-0.
Matatu yanawatosha. 3-0 kabisa hiyo.
Na mnaihubiri sana 3-0, inawezekana?
Inawezekana. Kwa kikosi changu nilichonacho inawezekana.
Bwana, mnabeba mwali mnarudi naye Dar es Salaam.
Lazima turudi naye, hatuwezi kurudi tukiwa wanyonge.
Tuseme inshallah.
Amina.
Kila la kheri bwana. Bwana, bado tuko viunga hivi vya New Amaan Complex.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.